Habari za michezo na tunaangalia pambano la leo la michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wawakilishi wa Tanzania Dar es Salaam Young Africa na timu ya Tout Puissant Mazembe ama TP Mazembe ya uko Congo DRC, ambako tunaambiwa kwamba kamisa wa mchezo huo wa kundi A la kombe la shirikisho la Afrika Celestine Ntatungira kutoka Rwanda amesema kuwa ni mashabiki 40,000 tu wanapaswa kuingia uwanja wa taifa Dar es Salaam baada ya Yanga kutangaza mashabiki yao kuingia bure katika mchezo huo wa leo. Uwanja Taifa unaweza kuchukua watazamaji 60,000, lakini leo utafungwa wakati wa mchezo wa Yanga na Tout Puissant Mazembe ya DRC baada ya mashabiki 40,000 kuingia uwanjani. Agizo hilo la kamisa limesomwa na msemaji wa Yanga Jerry Muro alipozungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kwamba mashabiki watakaobahatika kuingia uwanjani ni wale ambao watafika mapema na kwamba Yanga itatekeleza agizo la kamisa la kufunga mageti yote wakitimia watu 40,000. Amesema kwamba kutakuwa na ulinzi wa askari polisi kuhakikisha kwamba hazitokei vurugu za aina yoyote, na kwani watakuwa wakiepuka rungu kutoka kafu iwapo fujo zitatokea. Tayari wapinzani wa Yanga Mazembe wamewasili nchini na kikosi cha wachezaji 18 akiwemo mshambuliaji Mtanzania Thomas Emmanuel Ulimwengu. Timu hizo zinakutana huku Yanga ikiwa na kumbukumbu ya kufungwa bao 1-0 na Mobia ya Algeria, wakati Mazembe wenyewe wakivunia ushindi wa mabao 3-1 ikiwa nyumbani dhidi ya Medeama ya Ghana Jumapili iliyopita.